Jeshi la polisi mkoani Kigoma linafanya uchunguzi wa kina kuhusu risasi 599 zilizogunduliwa na fundi ujenzi zikiwa zimefunikwa chini wakati akichimba msingi kwa ajili ya nyumba jirani na shule ya msingi Boma mjini Kibondo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui amesema kuwa risasi hizo zilikuwa kwenye mfuko wa sandarusi pamoja na maganda mawili ya risasi ya bunduki aina ya shotgun. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Katika kituo cha polisi Kibondo zilipatikana taarifa toka kwa fundi ujenzi kwamba alipokuwa anachimba msingi wa nyumba huko Nyawela jirani na shule ya msingi Boma, kata na tarafa ya Kibondo, alifukua mfuko wa sandarusi uliochakaa ambamo ndani yake kulikuwa na vitu ambavyo alivitilia mashaka. Taarifa hizo, kaimu mkuu wa upelelezi wa wilaya akiongozana na askari wenzake walifika eneo la tukio na kukagua mfuko huo na kugundua ulikuwa na risasi 599 pamoja na maganda mawili ya risasi za aina ya shotgun.
Aidha, akitoa taarifa ya wiki moja ya hali ya usalama kwa waandishi wa habari, Kamanda Mtui amesema kuwa katika mapambano ya kurushiana risasi kati ya askari polisi na watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi katika kijiji cha Kibande kilichopo mpakani mwa Tanzania na Burundi, mtu mmoja kati ya hao watatu amefariki dunia baada ya kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake.
Na alifariki dunia wakati anapelekwa hospitali. Aidha, katika tukio hilo ilipatikana silaha moja aina ya SMG na magazini tatu zikiwa na risasi 72. Majambazi wengine walifanikiwa kutoroka na inasemekana majambazi hao walikuwa wanafanya maandalizi ya kufanya uhalifu katika wilaya ya Buhigwe na au Kasulu.
Tukio la Kibande linatokea ikiwa ni siku chache tu baada ya kikao cha ujirani mwema kati ya wakuu wa mikoa minne kutoka nchini Burundi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kigoma. Je, Kamanda Mtui anawaambia nini wananchi hasa waishio maeneo ya vijiji vya mpakani?
Tuna mashirikiano mazuri na wenzetu wa Burundi. Kwa hiyo wanavyoona swala lolote lile linalohusiana na uhalifu na uhalifu, wasisite kutoa taarifa kwamba tumekubaliana kwamba kuanzia sasa hivi uhalifu basi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.